Yalikuwa machozi na majonzi katika kumwomboleza mwenda zake Annah Moraa Maina. Nguli mjasiri aliyefariki na miaka 77 kuacha wengi kinywa wazi katika aila yake.
I was juggling between the church service as the elder, and I was the only elder that time, that day, my first day. It is a coincidence. It's like, I don't know what message you are sending to me. But Mom, rest in peace. We'll always uphold your ideals and what you taught us. And I pray that our family remains united forever.
Naichukua fursa hii haswa kwa kumrejelea mama mkwe ambaye ameaga. Najua ya kwamba niko na imani ya kwamba hajaaga, lakini angali mzima kule ambako ametangulia, na sisi pia tutafuata. Huku namkumbuka haswa wakati alipokuwa hai, akinielekeza na kunikosoa na kunihamasisha ili niendelee kutimiza yale majukumu ambayo ni mazito, majukumu ya kufaa katika hii boma. Kwa hivyo namkumbuka kama mama ambaye ni shujaa, mama ambaye daima dawamu sitamsahau, ila tu nitaendelea kumkumbuka na ataendelea kurejelewa na kizazi kilichoko na kizazi kijacho. Kwa hivyo kila wakati tutazidi kumwombea na kuombea familia yake ambaye ameiacha nyuma.
Mama ntwamwanchete sana, atokineti buya, are gotobokia mapema saa 11, amaiga nabe gagotoria rituko ase rituko. Lakini bono togotigara na chisemi chiria atoete, nachi togochi komenyera ase emiaka yaito yonsi obogima bwaito. Tiga atorarere buya.
Wanawe wanamsifia kuwa mwanamke aliyekuwa na juhudi za mchwa ajengaye kingulima kwa mate.
Mom was so dear to me. She was a mother, a sister, a mentor, a comforter at all times. I will miss that mama. I'll miss her so much because there is a big gap that she has left in my life. Go. Go and dance with the angels, dear mother. We'll miss you, but we accept.
What she loved most is to see us hardworking the whole day, busy. She hated idleness. Mom loved people who worship God, who feared God, and especially being a good farmer, she wanted us to be excellent in farming. Mom was a perfectionist, very clean in all areas. She loved cleanliness. Every part of the home was to be clean, utensils, the field, she collected rubbish every day. If it is gardening, even the lines that you are making, you are preparing to plant, must be perfect.
Kwa wengi atabaki kuwa muhimili usioyumba, huku maisha yake yakitawala kwenye mawazo ya wengi.
She could wake us up very early in the morning, ma assignment ukae kwa meza, kusoma, kuna prep ya usiku na kuna ya asubuhi. Hakuna kulala. Ukilala ujue yeye ako kwa blanketi lakini ana monitor pale mbele. So I'll remember Mom so much for the devotion alitupa na ile hard work, kuinstill hard work in us.
Mom meant a lot to me. She mentored us. Her gap is so big. We miss her cooking, her discipline, and her warm welcome wherever we were coming home. We miss her so much. The gap is so much for us. Personally, I'll miss it so much.
Historia ya miaka 77 sasa ikinakili pariwanja kuwa Annah Moraa alikuwa mwenye upendo usio na kipimo kwa wote.
Indeed, I'll miss my mom. She was a mentor to me. She taught me a lot. She knew my concerns and my needs. Alikuwa anatupenda, lakini kwa sasa ni uchungu na kurudi nyumbani kweli Itakuwa ni shida, but we'll try our best. At least tukue tukikuja tukiona hata daddy.
It's so sad. I'm still grieving. Even the energy is zero. But let me say that one thing I'll miss, and it will take time for me to accept, it's her prayers, because I believe she used to pray for me every moment she missed me.
Wanavyosema wajuzi wa maneno, kilicho na mwanzo hakikosi mwisho wake. Kila hisia ilinakili safari ya moja kwa moja yake Anna Moraa hadi kufikia mwisho wake.
Inche ekero nachete omochie oyo nkonyora nde buna mama angwelcometi buya, arenge omong'ina bwa okogokia, ekero arorire kwabeire nigo agokoboria ng'a inki kiaba ekebe, naende okoboria ng'a gaki, reche eke nagotebia na ekebe. Inche bono nkumeti, Sauli nanchete sana gocha echristmas goshare nere ase echristmas.
Bono timaeti nki ndakore, egekogera nare goteba buya ngotebia abang'ina inche nkogenda nde ka, ng'ende koragera echristmas na tata na mama, Sauli na abaibori ba omogaka one naende moyo bare bonsi. Lakini bono timaeti nki ndakore, Sauli the last time twachete iga iga, iga atonyenyerete chingoko agaichoria chisuguri agontebia ng'a Rachel, nyenya chingoko aye oichorie chisuguri orie buna ogwancha. Mpaka akang'a engoko eyemo enene nkaira Nairobi tokaria amatuko atato. Gaki mama aro, ninkomisia ase obweng'e, ninkomisia gaki tiga Nyasaye ang'e chinguru.
Nakumbuka mum kama mtu mwenye alinisaidia sana. Ilikuwa nafika mwisho napigia mum, anani encourage, ananiambia omwana one akane remereria. I will miss you mom. In fact, wewe ndio ulikuwa my mom, my kila kitu. Ilikuwa kila saa nakupigia simu mara tatu kwa siku, tunaongea, tunacheka. I will miss you. I will miss jina Akane. I love you mom. Rest in peace.
Wajukuu walipata nafasi ya kueneza hisia zao sawia.
Our grandmother is a Seventh-day Adventist who was baptized in 1995. She believes in God and she understands the importance of the Sabbath. The same applied to our grandfather. The sons of Anna Moraa, she was blessed with two sons, Abel Nyarieko. He is an elder at Kenhat who believes in God, is baptized and is working in the Lord's vineyard. His second son is George, my father, Alfred Obongo. He's also a church elder in Gatua SDA. He was once a deacon. And so the legacy that our grandmother, the best, the only thing that our grandmother can leave us with is the importance of walking with the Lord. There are many things we can get in this world. There are many things we can achieve. But my prayer during this moment of loss is that that spirit of respecting God and walking with God will continue. So maybe a word that I can give to our parents, the children of Anna Moraa, from Abel Nyarieko to Barongo, let them be strong, let them take hope, take care of our grandfather, Esiron Nyarieko Maina, understand how he eats, how he sleeps, how he goes on. We really need to take good care of him so that we can add him more days.
Kwa majina ni Cynthia Nyaribo, mjukuu mkubwa wa Anna Moraa. Tulimpenda Shush. We never said our goodbyes. We will miss her. She loved us a lot and she gave us words of wisdom. All I can say is that may Baba rest in eternal peace.
Hi, my name is Elvin Nyabaige Obongo, and it's so unfortunate to have lost our grandmother. Rest in peace, Shosh. We love you so much.
Kwa majina ni Daisy Nyatero Machuka. Shosh, nilikuwa nakupenda but Mungu amekupenda zaidi. Continue resting in peace.
Baba Madams, I miss you right now. I know you are not here, but in our hearts you'll stay forever. Na tutakumisi sana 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 sana. You are like a mentor to some of us. Umetulea vizuri kwa maadili mazuri. Nitakumisi ukiniambia nilikuwa na eti egesagane eke kiogara ayo ore omotindi sana. Nitakumisi sana hata kama ingawa sikutimiza kile ambacho ulikuwa unataka, bado nitafulfill kwa babu. May the angels receive you in heaven.
Inche nabo ngoteba igo ng'aki, korera aye orare buya, orarere abachokoro buya, na abanto bao bonsi, intwe twagotindekire, Twagotigire buya.
Iga ase inde mosubati ominto osogete gocha iga okorokwa Florence Kemunto, ase George Nyarieko. Ntete goteba pole ase the whole family, ntete mbatebi pole sana, pole sana kwa kupoteza mama. Mama ni mtu wa maana sana katika boma. Lakini bono rende eyio na egasi ya Nyasaye gachire togoteba agende buya naende anyare gotorarera buya.
She really wanted people to be serious, even in education. The testimonials that I get from those that managed to stay with her, or rather to live with her in the house, they show that indeed she was an iron lady, as some of the aunties have said.
Shosh, we really loved you and we valued you, and may your soul rest in peace.
Tunakumbuka mambo mengi ambayo uliweza kutuongoza hapa na pale, ikiwemo masuala ya nidhamu, kupenda masomo na pia kujiendeleza kimaisha, hususan katika kujitosa kwenye ulingo wa biashara, kuwekeza. Hivyo basi hili ni pigo kubwa kama familia, na wacha tuseme kwamba Mungu alikuwa na mipango mingine zaidi, na hakika kupitia maarifa yako tutatanua mbawa zaidi kama wajukuu. Mungu ailaze roho yako pema moyoni.
My name is Sandro Garo, and I'm here to say that we miss you, Shosh, and may your soul rest in peace.
To our great Shosh, we loved you, but God loved you the most. We will miss the moments we ever shared, and thanks for guiding us.
You are such a wonderful person. You've gone too soon. A hero that we'll never have before. I love you so much. May heavens welcome you. May you rest in eternal peace till we meet again.
Loved you, we cherished you, but your time had come. May your soul rest in eternal peace.
Alikuwa mzuri sana, alikuwa anatupenda. Tukikuja December, she used to give me milk because alikuwa anajua napenda maziwa sana. Papa tu alikuwa mzuri, alikuwa anatupea advice nzuri nzuri. Yeah, she was very jovial.
Mi nakumbuka Shosh, kitu ya kwanza nakumbukanga alikuwanga anapenda kukaa kwa kiti fulani ilikuwa huku. Alikuwanga anapenda kukaa hapo juu, sijui mbona alikuwa anapenda kukaa, but alikuwa anapenda kukaa hapo. Alikuwa mtu mzuri. Alikuwa anatupenda sana kwa watoto wake wote. Alikuwa anapenda kutu keep close.
Kwa majina naitwa Laura. Shosh alikuwa the best woman in the world to me. Na may his soul rest in peace.
I miss my Shosh. It's hard to believe that she's gone. May she rest in peace.
My name is Gift Moraa, and I am saying to my Shosh, goodbye, rest in peace. You are my gift of life. Rest in peace.
My name is Scarlett Moraa. Rest in peace, Shosh. I love you.
Hi, my name is Favor Mokaya Kemunto Nyarieko. I love you, Shosh. I will miss you when you are gone, but God loves you more, and He wanted you and she and He wanted you to go to Him. Rest in peace, Shosh.
My name is Bliss Hariri. I want to say goodbye. I'm your granddaughter. You are the pillar of my heart. Rest in peace, Shosh. Love you.
One morning, the sun was rising, but unfortunately, you are no more. We thank God for this far He has brought us together. We were not sad, but we were touched.
Bono rende nabo yaikire omong'ina agantebia nsawadi ki gose ndakoe, nkamotebia tagokumia Nyasaye namaete esawadi orang'e. Kumbe esawadi arenge kong'a niyo yagochi eyagochi gokwera bono.
Hakika ataishi kuwa kumbukumbu kwa familia ya Nyarieko na kwa wengine wengi waliomjua na kumpenda kwa kumthamini kwa.